Tujiandae ili Pasaka yetu iwe mzuri, ili Yesu azaliwe, Yesu afe ndani yangu na kufufuka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapokosa kutengeneza na kipindi sisi tunaandaa Pasaka, usiingie kwenye Pasaka na vikwazo. Ni wengi wako na vikwazo hapa, ni wengi wako na vikwazo, huyu na huyu haviendi,
Ndiyo. Ndiyo.
familia hii na hii haiendi, mambo mengi yanapitika, mengi unaweka roho. Mimi niko mchungaji, siwezi nikajua kilichokuwa ndani yako, ili anachojua kilichokuwa ndani yako ni Yesu Kristo mwenyewe. Mimi naangalia matendo na vitendo unavyovitenda, basi chini hapo sina kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tuliona neno hili la kuandaa Pasaka ya Yesu Kristo, kuandaa Pasaka, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, lazima kwanza tujioji, tujiandae. Na ndio maana tunapoanza ibada tunaanza na msamaha, ili yale yote unayoyatenda, yale yote unayoyafanya wewe, tengeneza wewe na Mungu, tengeneza wewe na mwanadamu uliyomkosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutengeneze ndugu zangu. Na ndio maana Petro akamuuliza Yesu, nifanye nini? Ndugu yangu akinikosea nifanye nini? Na ndugu yako akikukosea, nenda ukamuone, nenda ukamalize. Hata akikukosea 7 mara 70, nenda ukamuone, nenda. Hata kwenye watu wanauana, damu zinamwangika, msamaha unapita. Uongo kweli?
Ni kweli.
Sasa wewe haya maneno ya kusemezana semezana, unashindwa hata kupiga hatua ya kwenda kuomba mwenzako msamaha. Kweli kesho yako unaijua. Mimi na wewe, kama una vitu vingi ndani ya roho yako, kesho yako, kuna mtu analala tu na hapo hapo anakufa. Kuna mtu hapo hii neige hii ambayo ilishuka ilikuwa siku ngapi? Vendredi. Alitoka na gari tu kwenda kula akaenda kugonga lori na akafa hapo hapo. Unaona hapo? Ile siku majali ilipitika sana. Kila mtu alitoka vizuri tu, natoka natoka natoka. Lakini hakurudi. Sasa ukiwa wewe kama wewe Mkristo ambao unajua, haujue kesho yako, haujue baadaye yako, umekuja kupata majanga kama hayo na una maneno mengi ndani ya roho yako kutengeneza na Mungu, unafikiria ufalme wa mbinguni utauona? Hauwezi ukauona. Na ndio maana tunaambiliwa inapofika asubuhi, inapofika jioni, inapofika mchana, inapofika jioni, usiku, andaa kila siku na kila saa na kutengeneza wewe na Mungu. Kwa sababu sisi wanadamu ni mengi tunayoyafikiria. Unaweza ukakose kutenda, lakini mawazo yale unayoyafikiria wewe, unafikiria labda unawaza mabaya, unawaza vizuri, kumbe kwa Mungu ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe watu wa kutengeneza na Mungu kila wakati. Tuwe watu wa kutengeneza sisi kwa sisi. Pale tunapoona mambo hayaendi, pale tunapoona kweli huyu ndugu yangu nimemkosea mimi, piga hatua, piga hatua ili ufanye, ili utengeneze wewe na Mungu, ili utengeneze wewe na mwanadamu. Kwa sababu Biblia inatuambia hatujui siku wala dakika mwanadamu atakapokuja, mwana wa Mungu atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatujui na atapokuja kwako wewe na kipindi roho yako iko na mambo mengi ambayo umejaza ndani ya roho, kweli ufalme wa mbinguni utauona? Ufalme wa mbinguni huwezi ukauona. Na ndio tunaambiliwa sisi ni mwanga, na tunapoambiliwa sisi ni mwanga, kila wakati tuwe kama mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hapo hivi tunaona mwanga. Nikizimisha hapa hivi si tunaona giza? Na sisi ni kama vile mwanga. Tunalingisha. Sisi Wakristo tuko kama vile mwanga, na ndio maana sisi watu wengi unapofanya kidogo tu watu wanatuangalia. Wote wanatuangalia, si ndio Wakristo wao? Si ndio hivyo? Si ndio Wakristo wao? Ni Ukristo gani? Mpaka akifanya chochote hapa, hawezi mambo hayaendi kabisa. Wanaona ni kawaida. Lakini wewe ambao unalijua neno la Mungu, sijue Kanada yote itakuwa ya kwako mtandaoni. Na ndio maana unapofanya kosa, tengeneza na Mungu, tengeneza na yule ambaye uliyeona nimemkosea mimi. Hasira yetu, tunaambiwa hasira yetu isianze asubuhi mpaka jioni. Unapoanza na hasira asubuhi mpaka jioni, shetani amekuingia.
Usimpe na shetani nafasi. Unapoanza kuweka hasira moyoni, shetani anaanza kuingilia. Yaani shetani anakudhibiti. Lakini pale unapoona nimemkosea ndugu yangu, nimemfanyia ndugu yangu ambavyo haviendi, cha kwanza ni kupiga hatua. Piga hatua, nenda kwake, nenda mkaonane, mkayamalize huko. Na unapoyamaliza na huyo ndugu yako, na Mungu wa mbinguni atafurahi. Hauwezi ukampenda, hauwezi ukamkataa ndugu yako. Hivi tuseme kwanza, nani alishamuona Mungu? Lakini si ndugu yako unamuona kila siku. Utampenda huyu ndugu yako, utampenda huyu Mungu na huyu ndugu yako umpende? Vitaenda? Eh? Jamani, tutengeneze. Mwimbaji anaimba, natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana, ili Bwana akijae anikute tayari, ili Bwana akijae anikute tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza maisha yako na Bwana. Bado mapema ipo, bado mchana upo, zidi kutengeneza maisha yako. Tunaandaa Pasaka. Tengeneza maisha yako. Hatujui labda tungali tunasema hatujui labda tutafika, hatujui. Na mambo mengi unayo ndani ya roho yako. Ukristo sio kuingia kanisani. Ukristo ni matendo unayoyatenda ndio inaonyesha wewe ni Mkristo kweli. Vitendo navyo vitendo ndio vitaonyesha huyu kweli amekamilika Ukristo. Mambo unayoyatenda ndio yatakamilisha kweli huyu ndugu kweli ameokoka. Huyu ndugu. Na ndio maana unakuta wengi wanaambiliwa huyu bado anaenda kanisani hivyo hivyo tu. Kwa sababu wanaona unavyovifanya. Na ndio maana tunaambiwa sisi ni barua ya kusomwa na kila mtu. Kuna mama fulani alihubiri hapa barua. Wewe ni barua gani? Usiposamea ndugu yako. Usiposamea ndugu yako. Na ndio maana Petro akamuuliza Yesu, nifanye nini Mungu? Yesu, nifanye nini ili ndugu yangu akinisamee? Nifanye nini? Samehe 7 mara 7. Ndio kisi Biblia inasema hivyo. 7 mara 7. Mara 70. Samahani sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
7 mara 70. Unaona sasa? Mwingine akiomba msamaha, akienda kuomba msamaha, ndaikasombone, atanionea sasa. Yeye ndo alinikosea, mimi niombe msamaha. Unajua ni shetani ndo anakumiliki. Msamaha ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wa mtu. Msamaha haumaanishi hata amekukosea, hata asipokukosea. Kama yeye ndo alikukosea wewe, kile kilichokuwa ndani yako ndo kinakutuma nenda ukamuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msamaha ujali mpaka wewe ulikosewa yeye aje kuomba. Ni kitu kenye kinakugusa, ni kitu kenye kinakusukuma, msukumo uko ndani ya moyo wako. Na unapojua msukumo uliokuwa ndani ya moyo wako, ni lazima utafanya hatua ya kutengeneza na ndugu yako. Utafanya hatua ya kutengeneza na jirani yako. Utafanya hatua ya kutengeneza na yule kaka yako, dada yako, yule ambaye umekosana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome Waebrania 12, 12, 14. Waebrania 12, 14. Hebre, oui, Hebre. Waebrania 12, 14.
Inasema kwamba Ibrania 12 na mstari wa 14, katika jina la Yesu Kristo tunasoma: Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni amani na watu wote. Hapo amesema tutafute amani na wamoja, wengine tuache. Jamani. Tufate Biblia. Soma mstari mmoja mmoja bwana. Soma kidogo kidogo ili watu tupate kuelewana vizuri. Tutafute amani na watu wote.
Tunarudilia tena kusoma Waebrania 12 na mstari wa 14, inasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Simama. Twende na Biblia, soma Biblia taratibu. Ni neno la Mungu hili.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tafuteni amani kwa bidii kuwa na watu wote. Si ndio hivyo? Kuwa na amani na watu wote. Bidii. Tutafute kwanza bidii. Ametuambia tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Kwa bidii kuwa na amani na watu.
Unasikia huko? Bidii kwanza ni nini? Tunaweza kusema si juhudi, eh? Juhudi, eh?
Juhudi.
Juhudi.
Jitahidi.
Inyinya. Ebembe inyinya. Nile na ele inyinya. Ele ena mo otoma ya wa inyinya ele obe onteme ya motoma obe. Uyobe uinyinya. Ne tome onasanga ntoshile ne inyinya ata ebo duma le licheleo. Tiki amu e. Abe cha tuebolele sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi kutafuta na bidii na amani na watu wote. Munyarwanda amani, watu wote, majirani amani, ndani yako ya nyumba amani, nyumbani kwako amani, kukazi yako amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, na ukikosa kufanya hiyo, ufalme wa mbinguni hautafanya nini? Hauoni, hauwezi ukauona, kwa sababu hauna amani na watu wote. Watu wote ni wewe tu, watu wote ni wewe tu. Na ndio maana tuwe na amani na watu wote. Unapokosa amani na watu, umekosa kitu cha muhimu sana ndani ya maisha yako. Umekosa kitu cha maana sana ndani ya maisha yako. Unakosa kitu cha maana sana ndani ya moyo wako, kwa sababu mnaokosa amani. Uangalie mtu anapokuwa na vurugu na mke wake, amani huwa inakosa ndani ya nyumba. Hata watoto unawekea watoto hasira, watoto wa watu hawakufanya kitu. Ndo hasira kwa watoto. Wewe umekosana na mme wako, sasa huyu mke huyu hao watoto. Eh? Wapi na wapi? Hasira inakuwa kwa watoto. Yaani chochote kenye, yaani hauna amani, hauna amani, hauna amani. Si ndio sisi wote tunaoa? Si tunaoa na si tunaolewa? Ukiwa na tatizo na mke wako, kila mtu, yani kila mtu ashibe na busubusu ambe, kila mtu yuko na hasira, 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 hasira. Unapoweka hasira, unamkaribisha shetani. Unapoweka hasira, unamkaribisha shetani bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msamaha ni kitu ambacho kinakutengeneza mtu na mtu. Msamaha ni kitu ambacho kinatengeneza wewe na Mungu. Na unapoomba msamaha unakuta roho yako yote ina amani. Unapojua hapa nimemkosea mtu, na unapopiga hatua kwa ajili ya kuomba msamaha, hapo umepiga hatua mzuri. Hapo umepiga hatua ya wewe kutengeneza na Mungu wako. Umepiga hatua ya wewe hata unapopata shida, matatizo, piga hatua kwa ajili ya kuomba msamaha kwa ndugu na ndugu. Omba msamaha kwa mtoto wako, omba msamaha kwa mama, omba msamaha kwa yoyote yule ambaye uliyomkosea. Piga hatua. Bado hatujafika Jumamosi, piga hatua. Piga hatua kabisa. Ujue kile ulichokifanya, ujue kile unachokifanya hapa. Wiki ijayo niliuliza hapa tunapataka nani? Hapa tunapataka nani? Tunasemaka jina la nani?
La Yesu.
Hamjanifuata, hamjafuata mchungaji, hamtafuata. Kila mtu anafuata kile kilichokuwa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo msamaha ni kutengeneza wewe na mtu, mtu na mtu, na wewe na Mungu. Na unapojua kwamba mimi nina tatizo, tengeneza maisha yako. Tengeneza, kwa sababu hatujue muda, hatujue wakati. Unaweza ukatoka na hapo hapo mwisho wako umeisha. Unaweza ukalala na hapo hapo mwisho wako umeisha. Sasa je, swali.
Unapolala mwisho wako umefika kabisa, na wewe una mambo mengi ambayo umeweka kwenye roho yako. Mimi siyajui, mimi siyajui, ni ya kwako peke yako na yajua wewe peke yako. Utaenda wapi? Na kila siku wewe kanisani, na kila siku wewe ni mwimbaji, na kila siku wewe ni mchungaji, na kila siku wewe ni sijui ni shemashi, na kila siku wewe, wapi utaenda? Wapi tutaenda? Wapi? Mimi na wewe wapi tutaenda? Si tutaenda jehanamu. Kazi yote tuliyoifanya itaonekana ya bure, bure, bure. Sasa itakuwa ni ole, ni ole, ni ole kwetu. Bwana Yesu aturumie sana. Muda bado upo wa kutengeneza. Muda we bado upo. Wewe unayejua ya kwamba nina tatizo na ndugu yangu, nina tatizo na ndugu yangu, piga hatua ili upate kutengeneza. Piga hatua ili upate kujua ya kesho yako, ili upate kujua yale Mungu anataka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Kwa hiyo na ndio maana msamaha hauko msamaha kwa ajili ya kulazimishwa. Msamaha huwezi ukalazimishwa na mtu. Jinsi mmefanya hivyo, nenda, ni kitu kiko ndani ya mtu. Na unaposamea usahau, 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 usahau. Jisikurudilie tena kila wakati. Alinifanyaga hivi, alinifanya. Hapana, unaposamea na kusahau. Walio wengi wako hivyo. Walio wengi wako hivyo. Basi mbeba nda balabala. Abalabala. Akikukosea tu ndo unarudilia, unarudilia, unarudilia. Sasa au msamaha tena ulikuwa wa nini? Na ukishasamea ni lazima usahau yote yaliyopitika. Usiyazungumze tena. Hata kuna mengine ambayo yatakayojitokeza, yale uyaache, yalipita hivyo hivyo. Huo ndo msamaha mzuri, na huo ndo msamaha uko mzuri machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Tunaandaa Pasaka, na neno hili tulitaka tukumbushane kwa ajili ya kuandaa Pasaka. Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Yesu aweza akafufuka ndani yako na bado kuna mambo mengi. Yesu aweza akafa ndani yako na kwenye roho yako kuna mambo mengi. Ni fantasy tu, haujui kenye unachokifuata hapo. Kwa hiyo tengeneza, tengeneza wewe na Mungu, tengeneza wewe na mwanadamu mwenzako, ili Pasaka yako ipate kuendelea vizuri, ili Pasaka yako ipate kuwa vizuri, ili Pasaka yako ipate kuwa na furaha na amani. Siku ambayo tutafika hapa tujazwe na Roho wa Mungu, tujazwe kwa nyimbo, tujazwe kwa neno la Mungu, kwa sababu roho yetu itakuwa iko furaha. Kama gisi Mathayo anasema 5 kushuka pale, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Roho yako ikiwa safi, maana hao wataendelea kumuona Mungu, kwa sababu roho yangu iko safi, ndio maana nitamuona Mungu. Si ndio hivyo? Roho yangu ikiwa vibaya nitamuona Mungu? Hapana, nitaenda kwa jehanamu tu. Roho yangu ikiwa safi nitamuona Mungu. Na Mkristo, mimi na wewe siku ya leo tupige hatua, roho zetu ziwe safi. Tunapoombana misamaha, tunaweka wazi, roho zetu zinakuwa safi, roho zetu zinakuwa zenye tabasamu, roho zetu zinakuwa zenye furaha, zenye amani, zenye upendo. Panapokuwa na upendo hapana, panapokuwa na upendo pana amani, pana furaha. Si ndio wimbo ambao niliuweka? Utakuwa kunipenda mimi? Utanipenda mimi nimeshakufa, maiti yangu tu utapenda? Na mimi mwenyewe unipendi? Si unafiki? Tupendane sisi kwa sisi. Tusameane sisi kwa sisi. Ndio agizo tuliloachiwa. Tunapopendana sisi kwa sisi, tunaposameheana sisi kwa sisi, hilo ndo Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno hili liwe kwangu na kwenu kupitia jina la Yesu Kristo.